Wakati ule ni kulishughulikia hili la sasa hivi. Yaani maana yake wewe unataka kuniambia kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga, akatokea shabiki mmoja au wawili au watatu wa Yanga wakafanya upuuzi wa kuharibu uwanja, alafu wewe unawaunga mkono kwa sababu tu ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo mnataka kuniambia kila upuuzi wa shabiki wa Yanga kwa sababu wewe Yanga utauunga mkono, au kila upuuzi wa shabiki wa Simba kwa sababu wewe ni Simba utauunga mkono? Huu ni upuuzi uliopindukia. Waliofanya ile hali wanatakiwa kuchukuliwa hatua, kama nilivyomsikia akizungumza naibu waziri Hamisi Mwinjuma kwa niaba ya serikali. Wasiwachukulie kwa sababu viti havijaharibika. Hata meneja amesema viti havijaharibika. Mimi nimeshangaa, wanataka kuniambia kwani wale viti waliingia navyo mfukoni? Kama viti havijaharibika wamewezaje kuvingoa kwa nguvu afu havijaharibika? Kwa sababu pale inabidi vifunguliwe, si ndio? Lakini viti vile wameving'oa wakaanza kurushiana. Na ndio maana ukiona kwenye post yangu mimi nimewaambia mashabiki wa Yanga niliona wakirusha, lakini nimewaambia pia Al Ahly kwamba imagine ingekuwa Cairo International Stadium alafu kuna mtu amefanya namna ile, especially sisi wa Tanzania, mimi naamini asingetoka, angeishia polisi na angeenda kulipa. Lakini hapa wale wametoka kwa raha zao na mambo yamekuwa ni kawaida tu. Na hii ndio tabia tumekuwa nao sisi. Tunapenda kukirimu wageni, tuna tabia kuogopa wageni, jambo ambalo sio zuri sana. Siku hiyo ilitakiwa wale wote waliovunja viti pale wasitoke pale mpaka hesabu ipigwe, walipe ndio watoke uwanjani pale, iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini nashangaa wale wametoka na meneja anasema hakuna viti vilivyoharibika, wakati sisi tumeona viti vinarushwa. Vile vilivyorushwa vimetokea wapi? Kwa hiyo mimi nanipa walakini sana, na meneja na wasiwasi naye asipokuwa makini anaweza akatoa taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivi, sisi kama wapenda mpira, sisi wapenda michezo, sisi wa Tanzania tunapaswa kukemea watu wote ambao wanakuwa wanaharibu miundombinu yetu. Na usiingize ushabiki wako. Kama kafanya shabiki wa Simba mseme, kwa sababu kama wewe umekwenda uwanjani na umetoka umerudi haujavunja viti, haujafanya vurugu yote, maana yake wewe ni mstaarabu na unaelewa thamani ya kile kilichotengenezwa. Vile viti, ule uwanja ni kodi yetu sisi wa Tanzania. Unapoharibu ule uwanja pia unaniharibia mimi mali yangu, anakuharibia wewe na mtu mwingine. Kwa hiyo unaposema hii ni mali yetu na mtu mmoja anatokea anaharibu mali ya watu wengine wote, lazima tumsimamie na kumwambia unachofanya kitu sio kizuri. Sasa kama hata wale wenda wazimu walioharibu uwanja wanapata wenda wazimu wengine wa kuwatetea, hiki ni kitu cha hovyo kabisa kukisikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafurahi kama serikali itachukua hatua na meneja wa uwanja atoe ripoti ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu asije nafikiria hakusema lolote, ndio maana alikuwa anahofia labda kusema kwamba hakuna chochote kilichotokea, lakini sio kweli. Sasa hivi ni kipindi cha teknolojia na teknolojia ina hukumu na teknolojia imeonyesha kwamba kuna vitu viliharibika pale.
Tuangalie Simba ambao wao wanaondoka Jumamosi, watakuwa katika uwanja mwingine na mji mwingine. Tushazoea Mohamed wa tano, sasa Marrakesh. Wanaenda kucheza na timu ambayo msimu tuliopita waliiona testa yake ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba lazima mfunge Wydad ili ajitengenezee nafasi ya kuvuka kwenye makundi. Kwa namna ambavyo uliona Simba na unategemea kwenda kushuhudia mchezo wa namna gani kwenye jiji la Marrakesh?
Itakuwa mechi ngumu sana. Mwanzo nikwambia itakuwa kama finali ya timu zetu. Moja ni hii, kwa sababu unajua Wydad wamepoteza mechi zote mbili. Wamepoteza nyumbani dhidi ya Jwaneng. Na Jwaneng ndio alikuwa ukipanga ile rank ndio anaburuza mkia underdog. Underdog namba 2 alikuwa ni ASEC. Alafu yeye na Simba alikuwa anapewa nafasi ya kuwa namba 1 pale juu na 2, si ndio? Wao ndio wana pointi chache zaidi. Yeye ndio hana kabisa katika mechi mbili. Na sidhani kama imewahi kutokea Wydad katika mechi mbili hana. Na usisahau ukiachana kwa finalist wa Champions League, yeye ni finalist wa African Football League. Lakini katika mechi mbili dhidi ya timu kutoka Botswana na timu kutoka Ivory Coast amepoteza pointi zote. Kwa hiyo maana yake sasa hivi anakwenda kukutana na kigogo mwenzake ambao alikuwa anapewa ranki ya juu. Mambo yatakuwaje? Lazima itakuwa ni mechi ngumu sana. Mimi nimefurahi kidogo tu kwa sababu kidogo pia hata hao wanapotoka nje ya Casablanca kidogo inakuwa tofauti. Support wanaweza wakaipata kwa sababu watu kusafiri kuja pale Marrakech kutoka Casablanca nafikiri masaa 4 5 ni kitu ambacho kinawezekana, lakini bado naweza nikasema ni tofauti na wanapokuwa Casablanca. Kwa Simba wategemee mechi ngumu sana, mechi ya ushindani sana, kwa sababu Wydad wanajua kama watafungwa na Simba maana yake wao wameiaga Champions League, na kwao itakuwa ni pressure kubwa sana. Usisahau ndio ilikuwa timu pekee ya Morocco imebaki baada ya timu ambayo FAR Rabat inayofundishwa na Nabi kutoka mapema kabisa haikufika huko. Kwa hiyo itakuwa ni kama vile mechi ya kampeni ya nchi ili kuhakikisha mmoja wa kigogo wao anasonga mbele na pointi zile tatu ndio zitakarudisha matumaini.
Hata sare kwao itakuwa ni kama sio kitu sahihi. Kwa hiyo najua itakuwa ni mechi ngumu na Simba wanapaswa kujipanga, na bahati mbaya Simba ugumu wameutengeneza wenyewe. Walikuwa na nafasi ya ushindi wa hapa Tanzania, wameshindwa wenyewe. Walikuwa na nafasi kutokana na walivyocheza Gaborone, wacheza na Freetown or something, mji unahitaji mji walikuwa na nafasi ya kushinda, lakini hivyo hawakutumia nafasi walizozipata. Wametengeneza pointi 2 katika mechi 2, wamedondosha pointi 4 katika mechi 2. Umeona playing mentality imebadilika dhidi ya Benchika. Timu imecheza kwa nguvu na hata yale zile hoja zenu za kusema kidogo wazee, uliona mambo yalibadilika kidogo. Wacheza kwa dakika 90, wamecheza kwa kujitumwa, wamepambana. Kwa hiyo kama wataendelea vile, kunaweza kuwa kuna nafasi ya kupata matokeo, lakini kiukweli mimi ninatoa asilimia 35 kwa Simba kufanya vizuri, lakini zinaweza zikaongezeka kulingana na wenyewe wataicheza vipi hiyo mechi.
Onana alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Benchika, lakini performance yake watu wengi hawakuridhishwa nayo. Alipoingia Mwamba Lusaka Chama, timu ikapata utulivu na timu ikaanza kutengeneza nafasi, japokuwa walishindwa kuzitumia. Una nini la kumwambia Onana, lakini pia una nini la kumuongezea Chama?
Kwanza Onana hana cha kuwadai tena Simba kwa sababu walipata nafasi za kutosha kutoka kwa Oliveira. Robertinho alimpa nafasi ya kutosha, hakuweza kuitumia. Benchika kaja akapata bahati, kikosi cha kwanza cha Benchika yumo, ameshindwa kuonyesha kama anastahili, na sasa hawezi akasema tena Simba ilimharibia kiwango au nini. Ungeniambia nimwambie nini, nitamwambia aendelee kujitahidi ili asije akaachwa kwenye dirisha dogo, kwa sababu hata ukiangalia katika wachezaji target wa kimataifa leo akisema Simba wanachana mtu lazima watamlenga yeye kwa sababu ya hali jinsi ilivyo na yeye jinsi anavyocheza. Lakini kwa Chama nafikiri kwa sababu kocha ni mpya na amepata bahati nzuri ya kuanzia benchi na akaona kocha anahitaji nini na alivyoingia akafanya vizuri, maana yake siamini kama tena kocha Benchika katika mechi ijayo anaweza kamwacha Chama nje afu akaanza na labda hiyo ndio ni plani yake hivyo, lakini bado tayari atakuwa ameshaona Chama ni bora zaidi kuliko Onana, tofauti na alivyojaribu. Kwa hiyo kwa Chama lazima ajue kwamba ni mchezaji anayetegemewa. Ukiangalia kwenye kipindi kigumu cha Simba amepitia, Chama hakuonyesha msaada kwa Simba, hakuonyesha kwamba ni kiongozi anaweza kaibeba timu wakati hali ni ngumu. Kwa hiyo lazima aonyeshe kinachotakiwa. Kama umeona kwenye peji yangu nimeandika kuhusu Baleke, kipindi kile nimesema kama Baleke ni ana mambo ya kitoto, watu wakakasirika. Lakini sasa hivi nafikiri wengine wanaanza kunielewa. Haiwezekani ukawa na striker tu anarukaruka pale kwa kariba ya timu kama Simba ambao uchezaji wake ukiangalia zaidi inategemea striker, afu striker hasababishi, hafungi. Naamini kuna kitu kinatakiwa. Wakati mwingine unaweza kusema unamweka Baleke pale, lakini unaona afadhali hata John Bocco ambaye tayari ni mchezaji mkongwe. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa wabadilike, waonyeshe ile worth ya Simba, jezi ya Simba ambao wanaivaa na thamani ambayo Simba inawapa kama wachezaji wa kigeni, ili waweze kulipa kile ambacho wanapatiwa.